Moto imelia, moto imelia, moto imelia ni A-Town Amplifier 88.1, Rock City pia 88.1, Millard Ayo on your radio, Frida Amani on your radio, lakini pia na Vido Vidonga.
Woza.
Hii ni media page number 1, baby.
Oh yeah.
Yeah. All right.
Wey, happiness.
Umemwongezea nyingine.
Yes, tunazo happiness ni jioni za tafrija. Right now ni time ya page number 1 na Vido Vidonga.
Yeah.
Oh yeah.
Niko hapa.
Yeah.
Leo kwenye page 1 niliwaambia tutakuwa na mchekeshaji wa muda mrefu ambao vizazi vingi vya sasa hivi vile vilivyozaliwa kuanzia 90 vilifurahia sana kutazama television na kuwaona, si ndio?
Mm. Millennials. Mm. Naam.
Hivi 2000 kidogo kuna wachache waliambulia ambulia, huenda walikuwa wajitambui au walikuwa wadogo, lakini wale wa 90 80 huko
Eh. Mm. Hatari. Tumekaa sana kwenye TV pale kutizama eh?
ukisikia ni wow, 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 wow.
We wamoto mapema.
TV unaikimbilia vibaya mno.
Hatari.
Mwenyekiti mtendaji wa I piga ni mara mbili. Unakumbuka hiyo?
Only millennials.
No, yeah.
Noma.
Mm.
Walifanya vizuri kwa kipindi chao na watu walikuwa wanawafurahia, ndio maana kwa kipindi kile kuwaona wanatoka kwenye majukwaa, kuonekana kwenye TV na kuanza kupita hadi kwenye majukwaa ilikuwa ni kitu kinafurahisha.
Yeah.
Walikuwa na watu wengi sana mtaani wanapendwa, kuanzia watoto mpaka watu wazima.
Mm.
Wanaitwa The Comedy,
Yeah.
Comedy.
na walikuwa wako wote kipindi hicho wakifanya kazi kwa pamoja. Sasa Mpoki ameshare picha ambayo inawaonesha wakiwa wachache katika wale wote na kushare message ambayo natamani kama mtu ilimpita aweze kusikia. Binafsi mimi ilikuwa inanitafakarisha na kutamani kuwa na maswali mengi kujua, kwa sababu watu zaidi ya 6,000 wali like ile post na watu zaidi ya 200 walikuwa na comment kwenye ile post.
Okay.
So kwa wale ambao hawakuelewa, Mpoki aliposti hiyo picha ikionyesha The Comedy wale wote enzi zile na kuandika hivi: hata iweje sisi bado tutabaki kuwa ndugu. Siku zinavyozidi kusogea ubongo unatanuka. Ili ni moja ya kundi lililopitia changamoto nyingi sana za maisha, lakini Mungu amebaki na sisi. Wenye pesa walitaka kutupoteza kabisa machoni mwa Watanzania, ila haki ilibaki kwa maskini. Vifua vyetu vimebeba mengi sana, hakika sisi ni wanaume.
Okay.
Ili neno la wenye pesa walitaka kutupoteza kabisa machoni mwa Watanzania limeandikwa kwa herufi kubwa, ina maana lina msisitizo.
Okay. Yeah.
Na alivyokuja Masanja akasema nadhani sisi ni wanaume na robo tatu.
Mm.
Kwa ina maana kuna vingi walivipitia. Sasa nikatamani kusikia vipi hivyo vingi walivyovipitia na ambavyo hawajawahi kuvisema hadharani,
Yeah.
Ambao vikaprove wao ni wanaume. Maana itakuwa walikuwa hawajajua bado. Simesikia alivyoandika hapo au?
ambavyo vikawafanya wao wakajigundua ni wanaume kama unavyosema, lakini pia vitaweza kujibu maswali ya Watanzania kama vile ambavyo tumeona.
Yeah.
WAKUVANGA tuko naye
WAKUVANGA ndo Mama Ima.
Mama Ima.
Okay.
Yes, yule nigiza kama Mama Ima yule. Anatishaga sana.
Favorite, right? Yani favorite kabisa kwangu.
Sawa.
Mm.
Sasa Mama Ima yeye anatuhadithia kwanza, anatuelezea sababu zilizowafanya wao wakadumu kwenye urafiki huu ambao mpaka wakajiona wao ni wanaume.
Mm. Okay.
Kilichosababisha tuwe pamoja kwanza ni uasili wa namna tulivyokutana. Mimi nilibahatika kuwa kiongozi wa kundi toka tunaanza, na sehemu ambayo tulianzia safari yetu ilikuwa ni sehemu ambayo mimi nilikuwa nimehifadhiwa. Kuna kaka ambaye alikuwa ananilea, nilikuwa naimba kwaya, kwa alikuwa amenihifadhi. Ni mitaa Block 41 hapo kwa kina Kalatina hapo kikosi cha Mizinga hapo.
Okay.
Hapo ndipo kipindi chetu cha kwanza kilipoanzia. Sasa kwa mtu ambaye alikuwa ananilea, actually alitulea kwa upendo mkubwa sana. Namna ambavyo tulianzisha group letu ilitokea tu kwamba haikuwa kipaji, kwa sababu na mimi ndo nilibahatika kuwa kiongozi na ndani yangu nilikuwa na hadithi nyingi za maisha yangu kwenye sanaa na maisha binafsi. Kwa hiyo nilitamani sana kuhakikisha hata watu nao kuja kuwaongoza kabla kupata uongozi, kuwaongoza katika njia ambayo itakuwa ya ajabu sana, hasa kwenye ukweli, kwenye kila kitu. Sisi tulihakikisha ukweli umekuwa silaha yetu namba moja. Yaani kitu ambacho utamwambia Masanja.
Atakuja kuniambia hivyo hivyo kama ulivyomwambia, na kama kuna uongo atakuwa aliongeza kidogo, basi ataniambia na huo uongo alioongeza kidogo. Kwa hiyo hiyo ilitusaidia kwenye pesa, ilitusaidia kwenye mahusiano ya familia. Kumbuka wengi wetu tunatokea kwenye familia maskini. Masanja na uasili wa uyatima kidogo kwa uko mbali Kigugo. Mpoke ana uasili wa kulelewa na mama tu, mwishoni alifiwa na babake muda mrefu, na sehemu kwa Joti, Vengu na wengine. Kwa hiyo tulikuwa tuna hadithi nyingi ngumu ambazo zilitufanya ukweli uwe ni silaha yetu namba moja, lakini pesa isitufanye tupoteze ile hali yetu ya ukweli, tulichokizingatia sana.
Umemsikia? Yani licha ya kwamba wametoka kwenye familia hizo ambazo wamezisema, uyatima, kulelewa mzazi mmoja na nini, hawakuchagua kama fedha iwe sehemu ya wao kuwatenganisha. Wamekuwa kwenye makuzi ya kuambiana ukweli, kama msikio Kuvanga, kwamba kama leo hii Frida anaweza ukamsema Vido kwa Frida, Frida akuachi. Anakuja direct anamwambia Vido, nimeambiwa wewe hivi na hivi na hivi na hivi.
Kutoka kwa Frida. Mchezo.
Hapo unatajua kabisa na mtu ambaye amekwambia.
Sijui unaelewa.
Yeah.
Kwa baba naye kuwa makini na ule mtu unajiachia naye, lakini akija huko anatuambia hivi na vile na vile.
Mi kuna mtu namfahamu ana tabia hiyo. Yaani kwa hiyo tukiongeaga naye hatusemi nani ametutuma.
Kurudisha dakika moja.
Yaani na anarudisha hivyo hivyo clean. Na ukicheza anakurekodi.
Si ndio? Sawa. Sasa akaendelea, ikabidi nimuulize pale kwenye kusema ya kwamba pesa haijawagawanyisha WAKUVANGA. Ni pesa ya namna gani, na wenye pesa walivyotumia walikuwa wanatumia nguvu ya namna gani kutaka nyinyi mgawanyike, I mean.
Na hapo ndio hadithi ndefu hapo.
Kilibaki kwa maskini. Okay.
Hapo ndio hadithi ndefu hapo. Wenye pesa manake sasa tuna maisha yetu na kuna maisha, tukianza kuzungumzia maisha yetu tutawahusisha watu au watu wana heshima mbalimbali kwenye hii dunia. Wanaweza kawa walitukwaza sisi, lakini kwa watu wengi wametenda mema mengi. Kwa hiyo tunaweza tukazungumzia yale maumivu yetu sisi kwa watu, lakini wakawa ni watu kwenye sehemu nyingine wamepanda mbegu njema nyingi tu. Nisingependa tuyazungumzie in detail, lakini kama vijana wa Kitanzania, na wewe unajua Ayo, mnajua mwanzilishi wa Ayo anajua, nyinyi mnajua akina Vido, hadi kupata nafasi ya kushika liki. Kuna mambo mengi sana kama kijana wa Kitanzania, na hasa tunajua hatuandaliwi pia kuwa watu fulani, uandaliwi kuwa Millard Ayo, uandaliwi kuwa Adam Mchomvu. Inatokea tu katika mihangaiko tu, Mungu anakuweka sehemu unajipata, na ukishapatikana au ukishajipata, na ndipo shetani anaanza kujiinua.
Yeah.
Na shetani anaweza kawa ni ndugu yako wa damu, anaweza kawa ni mtu aliyekupa hiyo nafasi. Kwa kuna watu walijitokeza actually ambao walikuwa hawataki kuona si ajabu tunapiga hatua au tunazitambua haki zetu, kwa sababu hizo nazo ni vita.
Okay.
Pale unapotambua haki yako inaweza ikawa vita kwa yule mtu ambaye anazishika hizo haki na mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo kuna mambo mengi tuliyapitia watu ni fedha ambao wanayapitia wasanii wengi wa Tanzania, na si wasanii tu, unajua vijana wengi tuseme, ambao tunatokea kwenye maisha ambayo wewe unatakiwa ufyeke njia, unafyekewa.
Okay. Ndio vitu gani WAKUVANGA?
Hatari.
Sema ameongea vizuri. Ni ngumu mara nyingi unakuta vijana wengi wa Kitanzania hawaandaliwi kuwa wale walivyo. Wengi wamejipambania, wamejipata walipokuwa na wakafanya makubwa ya ndoto, lakini kuna watu pia, pamoja na watu kuwaona vijana wamepambana kinamna yao au kijana kapambana kwa namna yake ikawa sehemu fulani, bado pia anakuwa kikwazo au anaibuka kusimama kutaka kumkwamisha kwa namna moja ama nyingine.
Yeah.
Unajua hiyo pia inatokea ni kwa sababu hata apart from sisi vijana kuandaliwa kuwa kitu fulani, hata hao unaokutana nao hawajaandaliwa kukupokea wewe. Kwa hiyo sijui unaelewa hapo, inaleta pressure. So unaweza kushangaa hujai kutana na mtu, ukimuona huyu mtu, reality ni kwamba huyu mtu amekuzidi vitu vingi sana, lakini hasira yake au chuki yake kwako inakuwa ni kubwa tu. Unajua tu ni tatizo la kisaikolojia, huyu hajafundishwa kwao vizuri, basi unaendelea na maisha zako.
Yeah.
So
Yaani akiona umefika umekaribia meza yake anajiuliza kafikaje huyu hapa eh?
how imetokea hivi vipi? So of course kuna of course.
Mbona mimi nilipata shida sana. Sasa tujazaliwa wote kupata shida yani.
Nakwambia wewe unasogelea sogelea karibu hapo, mimi nimeteseka miaka mingi. Wewe unataka kirahisi tu.
Kirahisi tu.
Wapo wengi sana. Yaani kuna hao ambao hata ukitoka nje.
Yeah.
Okay, sorry, mimi nitawapa mfano hai wasaidie vijana wenzangu. Kwenye kutoka toka ushakutana na washikaji ambao unafanya nao vitu wanavifurahia, wanakuweka karibu kwenye masuala ya kazi.
Yeah.
So anakupeleka kwenye meza ambayo ina watu ambao of course sio level yako, sio standard yako, na haikuniuma hata jamaa alivyoonyesha hakupenda mimi kuwepo kwenye ile meza, ila kilichokuja kunipa
Nasema hapo nitakusaidia kidogo kwenye kuhusiana na standard.
Unajua mtu akisha kutoa akakupeleka mahali fulani, it means kwenye akili yake na mawazo yake huko kiwango hicho. Standard shouldn't be, yani tusipime standard kwa hela peke yake, tupime hata kwa quality ya yule mtu anatengeneza kitu gani.
Sure.
Yes.
So kwa kufika kwenye ile table, of course unawakuta watu fulani ambao ni watu kweli, lakini mpaka yule umeenda naye pale anajua, si ndio?
Pia wewe mtu.
Kwa kuonesha kwake kutokupenda, na ni mtu tu anafahamika, ikaonesha hadi wazi mpaka kauliza kwa nini huyu kaja hapa. Umeelewa eh? Afu kuna mawaziri, kuna nini, kuna nini. Lakini kwa kusoma saikolojia mimi nikachimba. Yaani hata bila kuambiwa nikaona nitamuingiza.
Sasa wewe sio Frida Amani hapo ndo.
Sikia. Yaani nilichofanya niliona nitamuingiza mwanangu kwenye, kwa sababu hata mazingira waliokuwa wamekaa huenda walifanya awe privacy. Wao wanajuana, labda wanafanyaga hii ni private yetu, tunakaa tunafanya vitu vyetu na nini, si ndio? Ila mimi kitendo cha kuwepo pale kikafanya kama sio kikao, ni kwenye maisha ya bata.
Ilikuwa ni kikao au?
Okay.
Umeelewa? So nikasema labda pia kwa sababu ya aina ya kazi imewatia mashaka.
Alikuwa hajalewa?
Sasa ni wataja watu walikuwa wanafanya nini au?
Yani do you think alikuwa amelewa? Kwa sababu saa nyingine ukuta ni pombe jamani.
Wewe aliyenipeleka? Yaani sio ulevi huo wa kufanya hivyo, ni sehemu tu ya bata na nini, umeona? Kwa mimi nilivyojiengua nikatoka, lakini baadaye kuna mtu akaniambia tu, wana kama waliona mazingira fulani hivi, yani hawakuwa comfortable. So hawajataka kusema ni nini kilitokea ama ilikuwaje, afu ilikuwa ni Zanzibar. Kwa hiyo mimi nikaa nimejiengua. Mtu huyo alinikuta sehemu ambayo pia nafikiri kwa akili yake, kwa sababu aliniona kwenye ile meza yao sikutakiwa kuwepo. Ile sehemu pia akajiuliza huyu kafikaje huku? Umeelewa eh? So from there akaniita, tunaomba nipige picha. Nikashika simu yake nikampiga picha, sasa nikajipiga moyo nikasema kuna muda yani vinakuja kwa muda, vitakuja kwa time. So yeye mwenyewe alivyotegemea hakuniona pale, labda alikasirika, mimi nimeteseka kuwepo hapa. Wewe umekujaje kujaje kirahisi ukafika hapa?
Kweli kuna hizo.
So labda hakupenda. Lakini kuna siku akanikuta sehemu nyingine ambayo yeye kwenye ile simu naye ni mtu mdogo, kuna majanti pale. Afu wale majanti ndo kama wameniita. Yaani huwezi kuingia hiyo sehemu bila kuwa umealikwa, bila kuitwa. So kuniona akanikuta kule ndo akaniambia bana, hebu njoo nipige picha. Na akasema hebu tupige picha wote, umekula suti kali na nini. So ile kidogo ikanifanya nikaona okay, kuna muda mwingine vitu vinatokea na vinakuwa hivyo. Kwa hata kijana yote aipokee tu, kuna mahali unaweza ukapambana hukuandaliwa, utakuwa, alafu ukafika pale watu wasipende vile vile. Na sio kwamba wanapenda kwa sababu unawazidi chochote, ila watu wanaona imekuja rahisi kwako kufika pale.
Kweli pia.
Umeona? So unakaza, unaendelea na mambo mengine, kuna siku yeye mwenyewe tu atakuhitaji. Na hizo ni nyingi, ndio hizo unazosema WAKUVANGA.
Mungu atusaidie pia busara ya kuelewa kwamba hapa huyu hii hasira yake hata hainihusu mimi.
Ewa. Mwingine ni kisaikolojia tu anakuwa nayo, si ndio?
Yeah.
Tulikuwa na WAKUVANGA na tumemsikia alianza kuongelea kuhusiana na hiyo migawanyiko, watu wenye pesa kushiriki, kutaka kuwagawanyisha na vitu vya namna hiyo. So kwenye sehemu nyingine ambayo nilibidi nimuulize, sasa kama kulikuwa kuna watu ambao walitaka kuwagawanyisha na walifanikiwa, kwa sababu kuna kipindi mligawanyika kweli, japo inaweza ikawa sio tafsiri kwao nzuri, lakini kuna kipindi hatukuwaona pamoja, walisimama. Kilikuwa nini kilipelekea wao wakawa hivyo?
Na hapo ndio hadithi ndefu hapo.
Kibaki kwa masikio. Okay.
No, hatujawahi kugawanyika Vido.
Au
Tuliwahi unajua kipindi wakati sisi tumefanya kampeni za 2015 wakati tunamweka baba yetu aliyelala hayati Magufuli, mzee wetu Magufuli.
ndio. Ndio.
Kwa hiyo tulishiriki zile kampeni.
Ndio.
Kwenye zile kampeni, kwa sababu na sisi tulishiriki na mambo wa kadha wa kadha, na aina ya kipindi chetu, nyinyi ni mashahidi na Watanzania na mashahidi, kilikuwa kina asilimia kama 70 hivi ya kutania wanasiasa, kutania mambo ya siasa na wanasiasa.
Okay.
Nafikiri unakumbuka. Kwa hiyo siasa zilizokuwepo pale katikati na aina ya kipindi chetu, kiukweli, bila kupepesa maneno, na sisi ni vijana tunasema tuliofundwa.
Nakumbuka, yes.
Unajua, baba akikomba mboga au mama akikomba mboga, huwezi ukamwambia hadharani umekomba mboga. Kwa hiyo tulisoma mazingira, tukaona tu kwa aina ya kipindi chetu, aina ya namna ambavyo tumekuwa tukiwakilisha mambo yetu kwa sasa si rafiki, tukaamua kuingia kwenye mambo mengine. Mchungaji umemwona ameendelea kutoa huduma ya kuhubiri Injili. Ndugu yangu Mpoki amekuwa kama wewe Vido, anashika mic naye anawahabarisha wananchi.
Yes.
Mimi niliwahi kurudi kwenye kilimo huko nikala makofi ngumi na mateke, lakini nimeendelea kuishi yale maisha yangu ya Kiafrika ya vijana wa Kitanzania wengi, yananibariki pia. Maklega ni alikadhalika. Kwa hiyo hatujawahi kutofautiana, isipokuwa tuliangalia mazingira ya siasa, na sisi tulikuwa tumeshajiingiza sasa, tuna wake, tuna watoto, Kupata time hata ya kujua homework. Unajua watoto zetu tunasomesha hizi shule za Kiingereza, masomo ambayo sisi hatujawahi kuyasoma kabisa. Kwa hiyo hata kupata nafasi ya kuwabeba na wao kuwatoa kwenye kundi la wao kuwa washabiki, wakuone kama baba. Kwa hiyo tulijipa hiyo time kidogo. Na sasa tumerudi, tulipata neema, tumerudi, tunajaribu kuona eza tutakwendana na kizazi kipya au kuvunja rekodi zetu wenyewe, na tunaendelea kumsubiria Mungu tuone nini tutaishia.
Mmemsikia.
Yeah.
Anakuambia walivyotoka kwenye kampeni za siasa za mwaka 2015. Baada ya pale kuna vitu vilienda hivi vikaingia vile, hivyo vikawapelekea wakaona ya kwamba wasimame kwanza. Binafsi ametoa majibu ambayo mimi natamani sana, nilikuwa naendelea nazidi kuongea naye, nikatamani sana sana awe open, afunguke zaidi kuhusiana na hivyo ni vitu gani, ilikuwaje. So ameniahidi ya kwamba atakuja kwa ajili ya exclusive na mimi.
Nice. That would be very nice.
Okay.
Ameniomba atakuja kwenye exclusive na mimi ambapo tutapata nafasi ndefu, tutaviongea, afu nikivichambua walaji wa Amplifier Page 1 waje wavipate.
Okay.
Hivi mara mwisho kuwa na kundi kama lile, yani baada ya lile lilitokea kundi lingine kama lile kweli?
Hapana.
La comedy.
Ambalo lilifanya vizuri kwa muda mrefu? Hapana.
Kufikia kwa rekodi zile hapana.
Hapana.
Lakini wapo wale ambao waliwahi kufanya.
Wanafanya.
Wale waliokuwepo kwenye Mizengwe ile.
Mizengwe.
Walikuwa wanaitwaga kina nani wale?
Kulikuwa na Zembwela Max marehemu.
Baada ya hapo walikuja wengine, wakina Mkwele
Yeah, mdogo wake Mkwele ambaye ndugu yake Max, si ndio?
Mkweli.
na nani walifanya vizuri.
Hata wale walifanya vizuri pia.
Nakumbuka tulikuwa tukikaa tunawaangalia.
Sema tu ni vile hawakukaa kwa muda, hawakukaa wote sasa kwa muda mrefu.
Na kweli I'm sure they're very proud right now comedy inavyoelekea. Unajua sasa hivi Tanzania kuna comedians wengi sana, eh?
Yeah.
Umesha notice, eh? Na sio tu wengi kawaida, they also got numbers kwenye mitandao, kwenye wapi.
Yeah.
Mama nani ile alikuwa anaitwaga Mama Tumaini, unajua level zile, yani wale waliingia moyoni sana kwenye kiwango kikubwa, lakini sasa hivi pia nao tumepata wengi, yani tunawaona kila siku.
Yeah.
Yani mi social media, ukiscroll ya kwanza ya pili naweza kukutana na content za comedian ambazo ni nyingi kuliko hata waimbaji au nini. So tasnia taa imewaka.
Yeah.
Comedy zinafanya vizuri sasa hivi.
Comedy. Taniua. Nizimie pu.
Comedians wanafanya vizuri sasa hivi.
Of course, of course.
Na nikiangalia kizazi cha 2000 Gen Z hawa wana nafasi nyingine ya kufanya vitu ambavyo vinaweza kuja kuishi kama ambavyo vya hawa wazee vilivyoishi.
Yeah, na alafu unajua uzuri wana guts za kufanya mambo makubwa na kujaribu. Kwa mfano unajua kitu kama cha Cheka Tu watu 10,000. Ile ni big deal man. Yani ni a huge step.
Yeah, big time.
Kwenda kuchekesha watu 10,000 jamani.
Noma.
Sio jambo dogo.
Na wote hivi unajua wakicheka kwa wote kwa pamoja kinatokea kitu gani? Very weird. Yani, and they did it. So.
Kwenye mpira na muziki, kwenye muziki wanasemaga kuna zile chips, utasikia ile kushangilia ile.
Yeah.
Sasa sijajua huku kwa wakiwa wanacheka.
Yani zile hatari.
Kuna jogoo koko kama za kuku koko koko.
We so poa. Noma sana.
Sawa, nina nyingine mbili za kushare na nyinyi wakati naondoka. Moja hapo ni inahusu Mami Baby bwana, kupitia ile Dada Hood. Wameungana na Msichana Initiative.
No.
Okay.
Alafu wameleta jambo lao ambalo hii ni habari pia nisingetamani kuondoka nao bila Watanzania kusikia. Wana wimbo ambao wametoa video siku ya leo ambao unamhusu msichana, binti kabisa, na wakatamani sana Watanzania wafahamu. So leo wamezungumza na waandishi wa habari na kuelezea kuhusiana na hili jambo. Huyu ni mami anaelezea.
Siku hii ya leo ni siku kubwa sana kwetu. Msichana Initiative pamoja na Dadahood. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kulifanikisha hili na kuliwezesha, si jambo dogo. Hii music video ya Msichana Hodari sisi kwetu tunasema ni shule. Ni shule, na hata kama baadhi yenu mmeweza kuona tiza yetu ambayo tulikuwa tunasema tutakuwa leo tarehe 9 rasmi tunazindua shule yetu, tulimaanisha kweli ni shule. Hii video ni zaidi ya shule kwa maana ya kwamba humo ndani binti wa kike, msichana anapata funzo kubwa zaidi, lakini sio funzo tu, inaenda kumfanya binti ambaye anajiamini, inaenda kumfanya binti ambaye ni jasiri na mambo mengine mengi. Na ningependa kuchukua nafasi hii kukazia kile ambacho amekisema dada yetu Joyce Shebe kwamba hii ni video ambayo inatakiwa kuwa kwenye playlist Za watu wote kuanzia majumbani. Wazazi, najua tuna playlist ya nyimbo zetu nzuri ambazo tunazipenda za Bongo Flava. Tungependa kabisa hii video iwe kwenye playlist yenu ili kama pale nyumbani watoto wapo, kama ni holiday wako nyumbani weekend, basi ni wimbo ambao itakiwa urotate, usikike mara kwa mara kwa ajili ya kuwajengea ile confidence. Lakini tunaamini kila mtoto ana ndoto yake, basi aone kabisa hii ndoto ambayo yuko nayo ni kitu ambacho kinawezekana.
Kusikia na kuitazama, nafikiri ukimtembelea Mami Baby mwenyewe ama yule dada Hudi, unaweza ukasikia pia ukajua ni nini wamekiweka humo, shule ya namna gani ambao wamemwekea binti. Frida alikuwa anaiongelea hapa Land Rover Festival ambayo itafanyika pale Arusha, si ndio?
Festival, yeah. Naam.
Na Bidaza ninavyoongea na wewe anaelekea Arusha. Yuko kwenye mandinga hayo. Nilikuwa najaribu kumfuatilia kwenye Snapchat yake, ameshoshea magari nini, ma Range Rover, msafara fulani, wamefika zao Mombo pale, wamekula zao nyama choma nini hivyo.
Sorry.
So ametia neno kuhusiana na hicho ambacho kinaenda kufanyika kule Arusha.
Maandalizi ya safari, tunaondoka Dar es Salaam tunaelekea Arusha kwenye Land Rover Festival 2024. Unajua umuhimu wa hii Land Rover Festival ni kwa ajili ya kuibrand nchi. Tusiangalie kama tukio ambalo linawahusu wakazi wa Arusha peke yake. Na hata ukiangalia ndio maana wanaalikwa watu kutoka mikoa mbalimbali na nchi za jirani. Lengo la mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Makonda ni kuweka rekodi, kuivunja rekodi ambayo Ujerumani ilifanya. Maonyesho ya Land Rover yalikuwa kama 600 na yeye lengo lake ni kufikisha Land Rover 1000. Tukiweka hiyo record, maana tunaingia kwenye Guinness World of Records. Tukiingia mule kila mtu atafahamu kuhusiana na Tanzania. Ndio maana kwenye hii festival ndani yake kuna mijadala kuhusiana na masuala ya kilimo, utalii, madini, biashara, uwekezaji. Kwa hiyo yote hayo yataifanya Tanzania iwe kwenye ramani na kuwafanya watu wa Google kuhusiana na Tanzania. So ni opportunity nzuri sana, ni jambo la kinchi, na kwa mara nyingine tena sisi tunawaalika wadau wengine mwenye Land Rover ya aina yoyote ile tukutane naye Arusha. Haya sio mashindano, ni maonesho. Kwa hiyo kila mtu wa brag kutokana na gari yake jinsi ambavyo ilivyo, yani haijalishi ni ya mwaka gani.
Haijalishi ni ya mwaka gani.
Alafu unajua classic, nimeambiwa kule Moshi yani kuna classic za hatari sana, magari ya mwaka 1960 na yo, tutakupa information. Hey, by the way, huyu hapa jamaa anaitwa Collins. Collins ndo mwenye Landmarks.
Collins.
Landmarks ndo ametupatia hizi Range Rover tuende nazo Arusha.
Haya magari.
Bidaza ni huyo kuelekea Arusha. Frida, toa ile gari yako.
Kweli. Unajua?
Nasikia ile inaendaga safari mpaka safari.
Of course, hatari kabisa. Unajua tena.
Frida, unatembea nayo sana hiyo.
Unajua, yeah, you know, it's all about money, baby, you know.
Kwa fresh. Yeah.
Tambo zake sasa ni kama haya fulani hivi.
Yeah, so kama ni muhaya, you know, man, yani
Bakula.
hatuishi kwa baya. Sasa hapo unapoendelea kuniingilia katikati, sijapenda kabisa.
Akia nani, noma sana.
Bana.
Namna gani bana?
Page 1.
Page 1.
Oh yeah.
Yeah.
Naam, page 1 imemalizika vizuri na video vidonga.